Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo tena na tena. Mungu akubariki sana wewe ambaye tunaendelea kuomba kwa pamoja. Umekuwa ukinifuatilia katika mitandao ya kijamii. Leo hii tunaenda kuombea maombi kwa wale wanaosahihisha mitihani. Kuna umuhimu wa wanafunzi pale wanapokuwa wamemaliza mitihani yao wachukue muda mrefu wa kuomba, kuwaombea wale wanaosahihisha mitihani yao. Ni jambo la msingi sana ili wasahihishe kwa umakini. Kumekuwa na kesi nyingi kuwa walimu wanasahihisha mitihani kuwa wanakosa umakini wakati wa kusahihisha mitihani ya wanafunzi, na ndio maana baadhi ya wanafunzi hufeli mitihani yao. Kumbuka hawa walimu ni wanadamu, hivyo wanaweza kukosea wakati wanasahihisha mitihani yao. Hivyo basi unatakiwa uombe kabisa unapomaliza tu mitihani yako kwa muda mrefu. Pia shetani ni roho, lazima ujue hilo. Shetani ni roho, anaweza akamvaa mtu anayesahihisha mitihani yako na akakusahihisha ndivyo sivyo. Hivyo unapaswa uchukue muda mrefu wa kuomba. Unachukua muda mrefu wa kuomba kwa wale wanaosahihisha mitihani yako ili karatasi zako zipate kibali mbele zao ili uweze kufaulu vizuri. Maombi yanaendelea. Kijana wangu, umemaliza mtihani sawa, lakini ndio muda sahihi. Kila unapoenda kulala lazima uombee mitihani yako, mtihani moja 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 baada ya nyingine. La sivyo utashangaa kwamba mwalimu naye ni binadamu tu, anaweza akakosea kusahihisha, anaweza kabisa akakuwekea max badala ya 60, akakuwekea 40. Tumesikiza, tumeona shuhuda nyingi sana za watu ambao waliokuwa wamefaulu lakini wameandikiwa kufeli, kwa sababu shetani yuko njiani kuharibu hatima yako. Hivyo basi unapaswa kabisa, kama wewe ni mtu wa Mungu na ungependa masomo yako na unapenda hatima yako, basi unajitahidi sana kuyaombea maombi. Twende tukaombe pamoja na wewe. Nitakuelekeza tu baadhi ya kuomba. Twende tukaombe na wewe. Baba, raba baba baba ratara mashatara basa. Emu ombi la kwanza, twende tukaombe. Baba, achilie ulinzi juu yako, juu ya walimu wote wanaohusika na kusahihisha mitihani yako. Raba baba rita ramashata rita raba baba rita ramamama rita raba. Sasa Mungu, naachilia ulinzi kwa wote ambao wameshika karatasi ya huyu kijana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwalimu yoyote kwa jina lake kutoka mikoa mbalimbali, Mungu naomba Mungu weka ulinzi kabisa katika mtihani wake. Mwalimu aliyeshika karatasi hilo, naomba Mungu kasimame, weka ulinzi, weka ulinzi katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Baba, weka umakini juu ya walimu wanaosahihisha mitihani katika jina la Yesu Kristo mfalme aliye hai. Ninaomba Mungu weke umakini sana kwa walimu ambao wameshika karatasi ya huyu kijana ili wasishaishe vibaya kwa jina la Yesu Kristo. Weka umakini kwa mwalimu ambaye ameshika karatasi la physics, karatasi la kemia, karatasi la biology. Weka umakini ili asisaishe vibaya. Mungu, naomba Mungu umakini, ninaomba umakini katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba umakini kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba umakini asisaishe vibaya kwa damu ya Yesu Kristo. Max alizozipata asipunguze bali aongeze katika jina la Yesu. Rabababababa rita rabababa. Ninakemea kila roho za uchovu juu ya walimu ambao wanasaisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mkataa roho ya uchovu. Hawa walimu ambao wanaosaisha wakati mwingine nao ni binadamu, lakini kuna roho ya uchovu ambayo inawakamata ili wasiweze kusaisha vizuri katika jina la Yesu. Hii roho ya uchovu katika jina la Yesu, Kwenye karatasi la kijana wangu huyu, ninakataa kabisa wanaosaisha mitihani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ya uchovu iwaondoe, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Mkoa wote unaposaishwa mtihani wa kijana huyu, mitihani yote 9, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakataa uchovu, ninakataa uchovu, ninakataa uchovu, kila uchovu wa kila namna katika jina la Yesu. Ninaondoa roho ya usingizi kwa walimu wanaohusika na mitihani ya mwanafunzi huyu. Ninaondoa usingizi kwa damu ya Yesu Kristo Mfalme. Inapofika tu karatasi kusaishwa kwa kijana huyu ambaye ananisikiliza pamoja na mzazi, Bwana, naondoa kabisa roho ya usingizi katika jina la Yesu. Ninaondoa roho ya usingizi wanaposaisha mitihani. Achilia uhai, achilia uhai katika jina la Yesu. Rabababababa, rita rababababa. Ninaondoa roho ya kulipua wakati wakisaisha katika jina la Yesu. Roho ya kulipua, roho ya kupitisha pitisha, roho ya kutokuwa makini, ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Rababababa, rita rabaraba, rendu ramasata. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo wanaosaisha mitihani ya huyu kijana, na wafunika wote, watie nguvu, wasaidie kwa damu ya Yesu, wasaidie, wawezeshe, watie nguvu kwa damu ya Yesu. Rababababa, ratarabababa, ritarabababa, ritarabababa, orana rabababa. Damu ya Yesu Kristo iwafunike, ondoa usingizi katikati yao, leta umakini, leta umakini, leta umakini. Kijana huyu afaulu, adui asingilie kati kwenye eneo la mtihani kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunika kwa damu ya Yesu. Pokea umakini wewe unayesaisha, pokea umakini wewe unayesaisha. Ondoa roho ya usingizi kwa damu ya Yesu. Roho ya kulipua haitakuwepo katika jina la Yesu kwenye mtihani wa huyu kijana. Roho ya kulipua haitakuwepo, roho ya kulipua haitakuwepo, roho ya kulipua haitakuwepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea nguvu kwenye mitihani yote. Kijana huyu nataka atoke, kijana huyu namuinua, kijana huyu namuinua, kijana huyu akawe wa kwanza kwa damu ya Yesu Kristo mfalme hai, katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Wewe ndio Mungu wetu wa neema, wewe ndio Mungu wetu wa baraka. Pokea baraka kijana, pokea kufaulu zaidi kwa damu ya Yesu Kristo. Nakiri kusaisha vizuri mitihani yako, ninakiri watasaisha, watakuwa na umakini. Ninakiri na kutabiri kwa damu ya Yesu, hawatalipua mtihani wako katika jina la Yesu Kristo mfalme hai. Ninaomba Mungu, matokeo yatakapotoka yatoke vizuri kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu utasimamia wale malaika wanaosimamia wakati wa mtihani na watuma mkasimamie. Wewe mama, una jina la mwanao, andika hapo kwenye comment katika jina la Yesu. Wakati unaandika kwenye comment, malaika wa Bwana watalichukua hilo jina na watalisimamia kule watakapo wanakoenda kusaisha walimu katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu achilia neema hiyo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Endelea kuomba kijana wangu, usikate tamaa. Hatima yako ni kubwa na kuona mbali katika jina la Yesu. Amen.